Kuanzia kesho, mdahalo wa marekebisho ya katiba utabisha hodi bungeni baada ya mabunge ya kaunti 33 kuwasilisha vyeti vyao kwa maspika Justin Muturi na Ken Lusaka. Kaunti ya Nyamira ikiwasilisha mswada tofauti na ule uliokuwa wa IEBC. Maspika wa bunge wakielekeza mswada uchapishwe na mchapishaji wa serikali ili mswada huo ufikishwe bungeni kwa mjadala. Kiongozi wa wengi bungeni Amos Kimunya akitangaza kuwa bunge la kitaifa halitapoteza wakati wowote kujadili mswada huo.
Na pengine itakuwa wiki moja, ikizidi sana wiki mbili, halafu tufanye voting, yeah? Na tuachilie sasa iende process iende kwa Wakenya wenyewe.
Hata hivyo, kizungumkuti sasa ni fedha zitakazotumika kuandaa kura ya maamuzi. Mwenyekiti wa fedha katika bunge la kitaifa Gladys Wanga amesema kuwa bunge liko tayari kupokea makadirio ya bajeti ya kura ya maamuzi na kutupilia mbali makadirio ya awali ya IEBC iliyodai kuwa zoezi hilo huenda likagharimu zaidi ya shilingi bilioni 10.
IEBC have estimated the cost of conducting the referendum at 14 billion. But we want to tell the IEBC they should not use this opportunity for any other purpose.
We cannot use 14 billion shillings to do a referendum because it is extremely expensive for no reason. We are not importing any materials from out of the country. There is no printing of ballot papers out of the country.
Bunge la kaunti ya Nandi nalo limekuwa la pili kuangusha mswada huo. Wawakilishi wadi 23 walipiga kura ya la, huku 13 wakisema ndio.
Sasa sisi kama County Assembly tumesema hatuungi mkono huo BBI au mswada wa BBI.
Hii maneno ya kusema ati 35% zitakuja kwa Nandi, kwa wodi, hatujaona kwanza 15% na 35 zitatoka wapi?
Huku mswada wa BBI ukifika rasmi bungeni, wabunge sasa wapo mbioni kujadili mswada huo wiki ijayo, huku viongozi wa bunge wakiwa na haraka ya kupokeza IEBC kijiti cha BBI ili kutangaza siku ya kura ya maamuzi. Stephen Letoo, runinga ya Citizen, kutoka majengo ya bunge.